Wa Nazareti aliye hai. Shetani ni mdogo, wachawi wadogo wadogo, kila kitu unachokiogopa ni kidogo. Haya, unatamani kuwa kiongozi wa kiserikali, lakini kuna watu wanakuroga. Biblia inasemaje kuhusu uchawi? Usimwache mwanamke mchawi kuishi. Mungu amekupa mamlaka ya kuwaua. Anajua kwamba Bwana ni kwa sababu ya huruma yako ndio maana wanaishi. Sasa wale ambao wanaishi kwa huruma yako wanakusumbua. Hapana uganga wala uchawi katika Israeli. Israeli ni mtu aliyeokoka, ni mtu anayemjua Mungu. Sasa kama wewe unamjua Mungu, mimi nina imani kuanzia leo utakuwa na amani. Unapopata taarifa wameenda kwa waganga watatu, wanakuroga, wanakutengenezea ajali, waambie wakatengeneza ya angani, hiyo ya nchi kavu haitoshi. Haleluya! Kifike kipindi wewe ukiingia kwenye gari linalotaka kupata ajali, ajali haiishi, kwa sababu uliyembeba ni mfalme wa wafalme. Na uelewe hilo neno, isitoke ndani yako, ujiamini kuanzia leo utatenda makuu kwa jina la Yesu. Watu wanaletewa taarifa mbaya. Shetani akitaka washinde huwa analeta taarifa mbaya. Nehemia alikuwa anajenga ukuta, Mungu amemwambia kujenga ukuta, kama vile ambavyo Mungu amekwambia anza biashara, kama vile ambavyo Mungu amekwambia ingia kwenye siasa, kama vile ambavyo Mungu amekwambia endesha kazi yake. Kuna watu wataleta taarifa mbaya. Unaweza kuwa unaendesha kazi ya Mungu mahali hapo, unaambiwa hivi, hauna kibali hata kimoja cha kuendesha. Mwambie simple tu kwamba mimi ndo ninayekupa kibali hadi wewe unayeongea na mimi mahali hapa. Nikiamua pumzi ulio nayo, maana aliyekupa pumzi hiyo unayoiingia ni rafiki yangu. Siwaiti watumwa tena, bali mmekuwa rafiki zangu. Kama wewe ni rafiki wa Mungu, unaogopa nini? Wale ambao mnashindwa kuombea watu, kuanzia leo jiamini, sio wewe unayetenda, bali ni Mungu aliyemo ndani yako ndio anayetenda. Nenda kaweke mikono. Tena usiwasikilize sana wagonjwa. Unajua ukifika ukaanza kumsikiliza mgonjwa, usipokuwa Ni rafiki yako. Sasa unaonaje Mungu anapokuwa rafiki? Nyinyi mna wanasema huyu mtu anajifanya yeye ni nani? Una Yesu ndani yako. Una nani? Una Yesu ndani yako. Watu wanaomjua Mungu wao watakuwa hodari, watatenda mambo makuu. Sikilizeni niwaambie, upako, nguvu za Mungu huwa zinatoka kwenye kujifahamu wewe ni nani. Mungu anakuwazia mawazo yaliyo mema, alafu na kujikubali. Mungu anataka ufanikiwe, ila maneno yanaweza yakaanza kukurudisha nyuma. Watu wanaweza kukwambia hata hujui hata kuomba. Mwambie sijui kuomba, ila mimi nikiomba lazima matokeo yatokee. Usimkatalie. Mwambie kuomba sijui kama wewe, ila mimi maneno yangu ni machache, kazi ni nyingi. Nikiomba Mungu anatenda. Mimi nikisema Mungu bila kujiamini ni ugonjwa mbaya. Wewe jiamini. Jiamini tu. Ah, sijui ukoo wanasema wewe jiamini.
Nifundishe kuomba.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuombe sasa. Mimi nilikuwa nataka kukujenga tu imani yako.